Nyote tulieni.
Mwanajeshi Axel anarudi kijijini kwa likizo kutoka kambini. Anapita karibu na kisima na kumwona binti maskini lakini mrembo aitwaye Doreen akichota maji.
Samahani dada, jina lako nani?
Doreen.
Uko na jina zuri kama ulivyo.
Siku zinapita, upendo wao unaanza kukua. Mwisho wa siku Axel anamchukua Doreen akaishi naye mjini.
Naahidi kumlinda, kumjali na kumthamini.
Muwe na maisha mema, Mungu awabariki.
Doreen, unajua kuna jambo nimekuwa nikilifikiria kwa muda mrefu. Nataka urudi shule.
Mimi? Shule Axel? Lakini sijasoma kabisa. Hata sentensi moja Kiingereza tu ni mtihani.
Hata kama kuanza upya sio dhambi, mimi nitakulipa kila kitu. Nataka uwe mwanamke msomi ambaye dunia itakuheshimu.
Kuanzia usiku ule, maisha ya Doreen yalibadilika. Doreen alihangaika na ABC huku Axel akimsaidia kusoma. Doreen alianza kubadilika, uelewa wake ukapanuka. Hapa ndipo usaliti ulikozaliwa. Alianza dating na tajiri classmate Victor.
I am proud of you. Congratulations Doreen my darling. You done.
Thanks my sweetheart.
Hivyo punde baada ya mahafali, Victor alimwomba appointment katika restaurant ya kifahari. Mambo ni vipi Doreen?
Poa.
Umedamshi mrembo.
Asante Victor.
Doreen, nimeona wasomi wengi, lakini wewe una kitu cha tofauti. Unastahili maisha ya kifahari. Na wewe kukufungulia maduka, magari, nyumba na safari za Paris. Achana na mjeda mpuzi yule. Unasemaje Doreen?
Okay. Usijali Victor, una baya.
Polepole Dina anaanza kusahau alipokuwa ametoka. Axel anarudi nyumbani baada ya kazi kambini.
Doreen! Doreen, kuna kitu kama sikielewi kutoka kwako. Naona vitu ambavyo sijui vimetoka wapi. Namwona mwanamke ambaye simtambui tena.
Axel, maisha yamebadilika. Dunia inasonga mbele na mimi nimesonga nayo. Axel, mimi si yule msichana wa zamani uliyemtoa kijijini na kumleta hapa kutaabika.
Lakini wewe ni mke wangu Doreen. Tuliahidiana kupambana pamoja hadi kieleweke. Je, shida ni nini fedha? Kama ni fedha, mbona tunajikimu Doreen?
Hapana Axel, nimechagua maisha yangu. Nimechagua upande utakaonipa heshima, sio vumbi na subira.
Siku ile ile Doreen aliondoka na kwenda nyumbani kwa Victor. Ni miezi 3 sasa kipenzi. Unaonaje twende kwetu baba na mama wakujue?
Nitafurahi zaidi.
Victor, naomba achana na mke wangu, hujui nilipomtoa.
Eti mke wangu. Eti achana na mke wangu. Kwani wewe una mke?
Alafu nimekumbuka hivi, unajua nilikuja leo ofisini. Eti achana na mke wangu.
Naomba mnisaidie kumrudisha nyumbani.
Pole sana mwanangu, tutakaa naye, usijali mwanangu.
Binti yangu, rudi kwa mumeo.
Hapana, nimeamua mwanangu, lolote likitokea sisi hatutahusika.
Unataka nini tena? Nilitaka tu ujue nilimpenda kwa moyo wangu wote. Nyote tulieni. Semeni neno la mwisho. Upendo wangu ulikuwa wa kweli.